Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia pumzi. Pia tunamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia tukushukuru wewe ambaye umeendelea kuitazama Africa TV na kwa mara nyingine tena kuichagua Qur'ani na Maisha ni sehemu yako salama kwa ajili ya kujifunza kila leo, na kila siku tunasisitiza tunazungumza haya, lengo ni kuleta mabadiliko ya fikra kwa shekhe mwenyewe anayezungumza, mimi pamoja na wewe ambaye unatusikiliza. Kwa hivyo umefanya jambo jema sana, lakini kukaribishe leo pia ni siku nyingine ambayo inakuja na mada, lakini almuhimu mada ya leo ni mwendelezo wa mada ya jana, kwa maana mavazi. Shekhe alitajia misingi. Ukimwona mtu yupo katika misingi hiyo, hilo vazi ni la Kiislamu. Sasa wale wenzangu ambao kanzu mmeliweka katika kundi la vazi la Kiislamu, tamuuliza Shekhe. Shekhe Muharram, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Nimenijia hapa haraka haraka kanzu shekhe, tusiache kulizungumzia, najua utakuja kulizungumzia mbele, sababu kanzu nao sasa hivi imeingiliwa. Wapo wenzetu pia ambao sio Waislamu nao wanavaa kanzu. Utakuja kulizungumzia, lakini kwanza wasalimie vipenzi vyako, alafu tuingie moja kwa moja katika swala la mavazi. Karibu.
Nakushukuru Bwana Ayubu, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunamshukuru Allah kwa kutupa fursa nyingine ya kukutana ili kuweza kuambiana yale ambayo tunapaswa kuambiana sisi kama Waislamu. Naam.
Sawa, Shekhe, karibu. Jana tulimalizia ile katika misingi, ukasema kuna vazi ambalo mtu akivaa pengine akitokea tunaona lile ni vazi alovaa si katika miongoni mwa mavazi ya Kiislamu, kwa ni msingi wa mwisho ambao umetumalizia nao. Sasa nikupe nafasi tuendelee katika misingi, alafu maswali yangu yale madogo madogo ikiwemo hili la kanzu litafuata baadaye. Karibu Shekhe.
Asante. Au tulianza hilo kwa sababu linaingia kwenye misingi, kwa sababu hapo ulipouliza tayari linaingia kwenye msingi wetu ule kwa kwamba nguo isiwe ni alama ya watu wengine wasiokuwa Waislamu.
Bas itakuwa vizuri sana Shekhe. Nilikuwa najisikia vibaya kukuamrisha. Karibu. Naam.
Umesema kanzu. Kanzu leo inajulikana kwamba sisi Waislamu tuna kanzu, lakini Wakristo pia wana kanzu.
Tayib.
Lakini kanzu zetu sisi ni tofauti na kanzu za Wakristo.
Tayib.
Yaani leo shekhe akitokea pale amevaa kanzu na akaja pale askofu sijui padri amevaa kanzu, ni kanzu mbili tofauti. Sasa shekhe akijipiga ile kanzu ya askofu, huyo tayari ameshaingia kwenye matatizo.
Si tutamhitaji. Tutamhitaji subhanallah.
Kwa sababu kwa nini kwake ni haramu? Kwa sababu ile kanzu ni alama maalum ya wale watu ambao sio Waislamu. Kwa hiyo huruhusiwi kuivaa. Sasa sio tu shekhe kwa maana asivae kwa sababu yeye ni shekhe, Muislamu yoyote haruhusiwi kuivaa. Naam.
Sheikh, hizi kanzu zetu sasa ambazo zipo kisheria kama hivyo Sheikh, umependeza alhamdulillah. Hizi kanzu za kwetu kwa nini zinatambulika kwa wengi, inaonekana kama ni vazi la Kiislamu?
Naam.
Yaani mtu akivaa kanzu hata kama jina lake ni John, kwenye daladala anaweza kumwambia shekhe nauli, shekhe hapo toa nauli, pengine ni sio Muislamu.
Kwa sababu yamejulikana hivyo. Kwa sababu ukiangalia, mi sina hakika kwamba huko nyuma mavazi yao maswahaba yalikuwa ni kanzu za namna hii, lakini kwa jinsi dunia ilivyokwenda, hili limekuwa ni vazi la Waarabu, vazi la Waarabu kwa muda mrefu. Na kwa sababu Uislamu umesambazwa duniani na Waarabu na walikuwa wakivaa mavazi yao, nafikiri Waislamu walikuwa wanapenda kujifananisha na wale waalimu wao. Kwa hiyo vazi la kanzu likashika hatamu katika ulimwengu wa Kiislamu. Popote unapoingia Uislamu, vazi la kanzu linashika hatamu na watu hawashangai. Yaani mtu akiona kanzu unajua yule Muislamu.
Naam.
Sawa eh? Mtu akiona, kwa sababu, na ndio maana utakuta hata baadhi ya Wakristo ambao pengine hawajui sana mambo yao ya kanisa, akimwona askofu wake kavaa kanzu, zile kanzu zao, anashangaa, maaskofu kumbe nao wanavaa kanzu. Kwa sababu watu wote wanajua kwamba kanzu ni za Waislamu. Kwa hiyo kujulikana kanzu kwamba ni vazi la Kiislamu si vibaya, kwa sababu kila kitu wajua kinajulikana kutokana na mazoea. Kwa nini suti haikujulikana kama vazi la Kiislamu?
Sababu halipo katika mazoea.
Halipo kwenye mazoea, watu wote wanavaa. Sawa.
Naam.
Na ukienda katika nchi za Kiarabu, kanzu haihesabiwi kwamba ni vazi la Kiislamu, ni vazi tu la kwao, la asili yao.
Kama ambayo wewe leo ukifika Afrika Magharibi wana mavazi yao, ndio bwana.
Naam.
Katika nchi za Kiarabu watu wote wanavaa kanzu, hata Wakristo wanavaa kanzu,
Ni vazi la sehemu yao.
ni vazi la sehemu yao. Hii ni sawa sawa na lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu, mimi na rafiki yangu mmoja huwa ananitania, akinisikia nazungumza Kiarabu ananyanyua mikono juu anasema amin. Hata kama mazungumzo ya kawaida. Kwa maana kwamba watu wamezoea Kiarabu ni Qur'ani, Kiarabu ni dua, Kiarabu ni nini.
Sahihi, sahihi.
Hata kama mtu anatukana, kwani hakuna matusi ya Kiarabu?
Mizani anaongea Kiarabu
Kumbe anaongea, kumbe madamu anaongea Kiarabu, matusi anasema amin.
kwa sababu tu umeongelea Kiarabu,
Lakini ukifika kwenye nchi za Kiarabu ambazo zina Wakristo, wakiingia kanisani wanazungumza Kiarabu, lugha yao.
kwa sababu ni lugha ya sehemu husika. Sawa, Sheikh, mimi nataka tutoke hapa kwenye kanzu, lakini nalimalizia hili alafu nitakupa nafasi.
Naam.
Ni kawaida tunaona, sababu wewe kwanza kutufundisha misingi hapa, Sheikh Muharram ulituambia kwamba vazi lolote litakalokidhi misingi na sheria za Kiislamu, hilo ni vazi la Kiislamu. Katolea mfano jinzi, labda mtu kavaa jinzi nzuri, mtoto mwanaume akivaa, lakini sijui haijawahi kutokea khatibu akapanda juu ya membar akiwa na t-shirt na jeans siku ya Ijumaa akatoa hutuba, pengine raia watamuelewa na asipovaa kanzu. Kwa nini tumejenga hivyo kwamba khatibu yani ni lazima avae kanzu kwa sisi huku Tanzania? Hili linahitaji fikra yako tu Sheikh. Na khatibu akivaa jinzi hiyo siku waumini du, subhanallah.
Kwa kusema kweli Sheikh Ayubu, hiyo ni kweli, lakini watashangaa kimazoea tu, lakini hawataleta kelele kwamba swala haijaswihi. Isipokuwa watu wachache sana ambao bado wana ule mtazamo wa kizamani, lakini watu wengi wameshajua mavazi katika Uislamu ni nini, kanzu ina maana gani katika Uislamu na mavazi mengine. Wengine watamlaumu tu, bwana, sasa mpaka Ijumaa bwana unatuhutubia na jinsi bwana. Watamlaumu hivyo tu kwamba yale mandhari uliodhihiri nayo pale kwenye mimbari hayafanani na mimbari.
Mazingira yaliokuwepo na wewe ulivyovaa ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu vile tofauti. Lakini hawatokuwa na wasiwasi kwamba swala imeswihi ama haijaswihi kwa sababu hakuvaa kanzu.
Okay.
Watu watakubali kwamba ni swala, kwa sababu leo wewe hutuba na swala ipi ambayo ni muhimu? Hutuba ya Ijumaa na swala ya dhuhuri kwa mfano.
Swala
Unamkuta mtu anaswali peke yake amevaa jinzi, unamfuata humfuati?
unamfuata.
Unamfuata na unakubali kwamba huyu ni imamu wangu. Sasa iweje khatibu iwe
Kwa maana ni mazoea tu tulojijengea ambayo inahitaji pia elimu kuijua.
ni mazoea, ni mazoea. Lakini pia si mazoea ya kupigwa vita, bali yanatakiwa yaimarishwe kwa sababu ni mazoea mazuri, kwa sababu kila kitu kina heshima yake. Hutuba zimeshakuwa na heshima hii ya mavazi ya namna hii. Kwanza siku ya Ijumaa tunatakiwa tuvae mavazi mazuri, watu wavae mapambo.
Naam.
Kwanza kila ukienda swala uvae pambo kwa mwanamume, lakini sio kwa wanawake.
Sio kwa wanawake.
Na wanawachuoni wengine wanasema yale mavazi ndio mapambo yenyewe, sio kwa maana ujiongezee. Lakini mwanamume anaruhusiwa kujipuliza na nini, wanawake ndio ambao hairuhusiwi kunukia.
Kunukia.
Kama kofia ziko za aina tofauti tofauti, kuna nyingine ukizipiga unakuwa unapika kama ya Sheikh Ayubu
Kama ya kwako.
unaichagua hiyo. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Sasa ukitujia siku ya Ijumaa umevaa jinzi inakuwa ni nini? Mimi kuna kijana mmoja rafiki yangu, tunaongezeana maarifa kidogo, rafiki yangu sana mpaka leo niko naye. Wakati tuko Mombasa, tulikuwa mimi nikitoka chuoni tunakaa naye tunapitishana pitishana, naye mwenyewe kwa ana juhudi sana, amesoma maeneo mengi na sasa hivi amekuwa shekhe katika mashehe.
Mpaka namjua. Nitakwambia baadaye.
Basi siku moja kule Mombasa alikuwa akifanya kazi kwenye baadhi ya magodauni, maeneo kwa ya magodauni, kuna kampuni anafanya kazi, kuna msikiti. Sasa ametoka zake kule kwenye kazi yake, ameingia msikitini kuswali. Anafika pale khatibu hayupo. Watu wanaangaliana wanaangaliana mpaka saa 7 inataka kumalizika, inakaribia saa 8, khatibu hayupo. Sasa watu nani nani nani, akasimama na suruali yake amechomekea na kishanuo kiko hapa, akapanda kwenye mimba akasema adhini, akapanda kule akatoa salamu, akakaa, akapiga khutba
Na vile vile alivyo na shakhsia yake ile ile.
vile vile alivyo. Watu wakamaliza, watu wakashuka, akaswalisha, watu wakaondoka na watu wakafurahi, unaona bwana.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo watu Waislamu wanafahamu kwamba kanzu sio lazima, Lakini sasa kama nafasi ilikuwepo ya kuvaa kanzu, kwa nini utujie msikitini na jinzi bwana? Tena kwenye khutba. Lakini angalia, hii imetokea dharura, hakuna aliyeuliza mbona huyu amehutubu na suruali, kwa sababu inaswihi na kwa sababu tuko katika hali ya dharura, na huyu mtu hatukumwandaa, huyu mtu ametoka kwenye shughuli zake, shughuli zake zinamtaka avae mavazi haya.
Sababu inaswihi.
Kwa hiyo hapakuwa na shida, na mpaka leo sijasikia mimi kwamba Waislamu wanavurugana kwa sababu imamu hakuvaa kanzu ama hakuvaa kofia.
Asante. Na ndio maana Shekhe, kuna baadhi ya misikiti kuna kanzu ipo pale kwa imamu, yaani itakitokea wewe kanzu zile ambazo zinachanwa mbele unavaa tu.
Ewa. Unapiga ile unaendelea.
Kwa falsafa yake ni hiyo. Shukrani sana. Sasa Shekhe, ni kuruhusu uendelee katika misingi ile.
Naam, msingi wa tano au msingi wa sita ni msingi wa vazi lisiwe vazi la umashuhuri au la maajabu katika jamii. Libasu shuhra, wanaita libasu shuhra, ni vazi la kimaajabu kwenye jamii, ukilivaa kila mmoja tu angalia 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 angalia. Hii pia haitakiwi kwa Muislamu,
Na iangalia iwe kwa uzuri au kwa ubaya.
hata kwa uzuri, lakini ni vazi ambalo sio, yani halikuzoeleka katika eneo. Kuna ile kwamba vazi limezoeleka, lakini umependeza zaidi ya siku zote, watu wakawa wanakushangaa kwa kupendeza. Watu hawashangai vazi. Kuna maeneo watu wanashangaa vazi, angalia jamaa umevaaje?
Jamaa kavaa
Hata kama umependeza, lakini vazi lenyewe ni geni kwao. Sasa ukilivaa kwa njia na wewe kuonyesha ule umashuhuri na kuonyesha maajabu, kwa kweli utakuwa umeingia kwenye matatizo. Kama vazi umelivaa sehemu bila kujua kwamba hili vazi halijazoeleka katika maeneo haya, watu wakaingia kwenye hiyo kushangaa, wewe hutakuwa na shida. Lakini unajua kabisa kwamba vazi hili huku halipo, hili watu hawalijui, na nikivaa hapa itakuwa kioja, na ukalivaa makusudi,
Watu wataacha kila kitu wataniongelea mimi.
na ukalivaa, hilo pia itakuwa na. Kuna mwalimu mmoja nakumbuka alikuwa akitukataza sana sisi wanafunzi tunaotoka nchi ambazo sio za Kiarabu, akisema kwamba vaeni mavazi yanayoendana na jamii yenu huko mlikotoka, msijilazimishe kuvaa kwa sababu mmesoma kwenye nchi zetu mkaenda kuvaa lazima mavazi haya tunaovaa sisi.
Maanake huku mlipotoka.
Kuna maeneo mavazi haya yetu sisi ni ya kawaida, yanajulikana. Sehemu ambazo Uislamu upo muda mrefu ni mavazi yanajulikana. Kuna maeneo mengine haya mavazi ni ya maajabu, watu wakiona watakushangaa, utaingia kwenye uharamu wa libasu shuhra. Na alikuwa sana akizungumzia vijana wanaovaa zile hegali zile na nini, shimagh, zile inaitwa shimagh na ghutra.
Hagals. Majoho
Hayo yote hayo ambayo kwenu hayakuzoeleka, hayapo.
hayakuzoeleka, hayapo.
Japokuwa sisi watu wa Afrika Mashariki tulikuwa maneno hayatugusi kwa sababu kwetu imezoeleka, isipokuwa vilemba kwa kusema kweli vimeingia hivi karibuni. Yani vilemba vyetu vya sasa hivi hivi, hasa kwa vijana, kwa mashehe walikuwa wanavaa, lakini zetu
Sheikh, sija kuona ukipiga kilemba. Nimechomekea tu.
utaniona inshallah.
Mtazamaji, Sheikh, twende mapumziko, muda unakimbia kweli kweli, lakini ni raha hizi ambazo tunazipata. Uislamu hakuna jambo ambalo halijazungumziwa, ni wewe tu kuamua kutolifuatilia. Swala la mavazi ni miongoni mwa masuala ya msingi ambayo yamepewa mgongo, hayatazamwi, hayaongelewi. Ni kwa sababu mashehe pengine wanaona ni masuala ambayo yanajulikana, lakini ugeni wa mambo haya yako mengi, na ndio maana Qur'ani na Maisha, Sheikh Muharram Mwaita mwaka huu akaamua tuletee mada hizi ili tuweze kujifunza na kupata faida kubwa. Hivi sasa tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa Sheikh ataendelea na misingi iliyobakia, kisha tutakwenda kumaliza kipindi chetu siku ya leo. Usiondoke, tutarejea.
Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapokishika.
Tumerejea, walilahi alhamdu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya mapumziko hayo mafupi, unafahamu kipindi chetu kina vipindi viwili. Kipindi cha kwanza, kisha tukienda mapumziko, tukirejea hapa Sheikh anarudi tena kuhakikisha anazimaliza dakika 30. Mimi naitwa Ibu Mgema, kama ndo kwanza unajiunga nasi na kama ndo kwanza unakiona hiki kipindi kinaitwa Qur'ani na Maisha, na kama unamuona huyo shekhe kwenye screen ndo kwanza unamuona hivi sasa, anaitwa Sheikh Muharrami mwana wa Mwaita. Shekhe, tumerejea tena, ulikuwa unaendelea na misingi hapa.
Naam.
Msingi wa mwisho ni ule tusivae vazi ambalo kwa jamii fulani watu wakashtuka kutokana na vazi uliovaa. Naam.
Msingi wa saba Ni swala la mapambo. Mapambo yanaruhusiwa katika Uislamu kwa masharti yake. Mapambo yana shida sana kwa wanawake, kwa sababu kwa wanawake kidogo mapambo yamewekewa vidhibiti, kama tulivyosema katika kipindi kilichopita kwamba mapambo ya mwanamke yanaruhusiwa kuonekana na watu maalum. Kwa hiyo mwanamke atakapojipamba basi ahakikishe kwamba anapokwenda sio sehemu ambayo yeye atakwenda kupata madhambi kwa kuonekana mapambo yake. Lakini kwa ujumla mapambo yanaruhusiwa katika Uislamu bila kufanya israfu wala kiburi.
Hayo mapambo yenyewe yasiyo na viashiria vitu hivyo,
Hayo mapambo yenyewe yasiwe na viashiria vya kibri wala israfu.
israfu.
Kuna marafiki zangu wa Afrika Magharibi wao walikuwa wanawatania, huwa zile nguo zao zile ambazo zina vipande vitatu huwa mimi nilikuwa naziita israfu. Kuna suruale, alafu kuna kikanzu chenye afika hapa, alafu kuna lile dude lile ambalo linakunjwa kunjwa lile.
Alafu kuna ile ambalo wanavika,
Naambia nyinyi mnavaa israfu.
lakini kwa wao sio israfu, ni yale unaotuambia kutokana na tamaduni za sehemu husika.
Sasa cha msingi ni kwamba Muislamu anapovaa vazi kusiwe na aina fulani ya israfu. Na wallahi swala la israfu hapa linaweza kuwa gumu kulidadavua, lakini wakati mwingine unaweza ukaangalia Bwana Ayubu, israfu kwako inaweza ikaja kutokana na uwezo wako pia. Kuna uisrafu katika lile vazi lenyewe, kwa maana kwamba kama wale wenzetu ambao mavazi yao ni yale makubwa yale, sasa likawa kubwa hilo mpaka sijui linafika wapi, watu wanashika yani.
Watu wanashika.
Au kama magauni ya harusi ya wanawake, kuna kitambaa kinatoka hapa na City Mall kule kinashikiliwa na watu. Ile ni israfu, israfu isiyokuwa na maana.
Kinashikiliwa nyuma.
Sawa, gauni la kumpendeza mwanamke la mapambo, ikiwa katika mazingira yanayoruhusiwa, lakini kwa sababu sisi tukitaka kuyazungumza hayo ya harusi tutakuta karibu yote ni haramu, kwa sababu vazi la namna hiyo limevaliwa, maziwa yako nje mbele ya wanaume, wewe nini, na hilo tena na israfu.
Tayib. Poda, makeup.
Lakini kama lingekuwa limevaliwa eneo ambalo linaruhusiwa, bado ile israfu ilikuwa ipo, inatakiwa ifanyiwe marekebisho.
Bado ipo.
Kwa hiyo kusiwe na israfu wala kusiwe na aina fulani ya kiburi, kwamba unavaa mavazi ambayo yanaonyesha kwamba wewe mkubwa kuliko watu wote. Na hapa labda nigusie kabisa, linakuja swala la isbali.
Naam. Hapo ndo kwenye mambo
Naam, hapa linakuja swala la isbali. Ukiangalia isbali namna ilivyokatazwa, kuna vitu viwili vyote hivi vinaingia. Kunaingia israfu, kunaingia na kibri. Kwa maana kwamba unapovaa isbali, unapovaa suruale au kanzu, kuna watu walikuwa wamesimama ya ajabu ajabu mashekhe, lakini umevaa kanzu, kanzu umeivaa imekuwa ndefu mpaka inaburuza hivi. Hii sehemu inayoburuza maana yake ni nini?
israfu inaingia hapo.
Ni israfu tu. Sasa kama huna kiburi, yani huivai kujionyesha kwamba wewe mkubwa, lakini unafanya israfu, sasa itakuwa mbaya zaidi. Kwanza ni israfu, alafu inakuja na kiburi kwamba unataka kujionyesha kwamba wewe una pesa nyingi sana, wewe mkubwa sana, wewe mtawala, wewe na ilmu kubwa, umevaa jikanzu linaburuza.
Una ilmu,
Kwa hiyo isbali inaingia vitu hivi viwili, na ndio maana utakuta kwamba kauli yenye nguvu, kwa sababu ikhtilafu na nini, ikhtilafu ipo kwenye isbali. Mimi siko kama wale watu ambao wanataka kukataa ikhtilafu.
nakataa moja kwa moja.
Ikhtilafu ipo kwenye isbali, na ipo kwa maana ya kuelezewa hizo tafsiri zake, sio kwa maana ipo tu wengine wanasema isbali yote ni halali. Isbali ni haramu isipokuwa kwa ndio panapoingia ikhtilafu. Ikija hili swala la kibri, ndio baadhi ya wanachuoni wanasema hapa isbali inaingia kwenye uharamu. Kama hakuna kiburi, isbali sio haramu, itabaki sasa ndio hapo ninapotaka kuja mimi, huu mtazamo wangu sasa mimi.
Ikabaki israfu. Twende sawa.
Hata tukisema kiburi kimeondoka, bado kutakuwa kuna israfu. Israfu pia ni jambo la haramu, na ndio maana watu wanaosema kwamba isbali kwa hali zote ni haramu, Kauli yao ina nguvu,
Kwa maana haya yote mawili
kwa sababu haya yapo. Ukiondosha kiburi, israfu ipo. Kuna haja gani shekhe kanzu iburuze? Na Mtume katoa maelekezo.
sallallahu alaihi wasallam,
Katoa elekezo nguo isivuke hizo nini hizo vifundo vya miguu.
za chini zile viwili.
Na kuna kauli ya Mtume kwamba ma asfala alka'baini fa huwa fi nar. Haya ni makemeo. Kwa hiyo kwa kusema kweli, yani hatuna sababu ya kuvaa isbali. Na mtu akivaa isbali, akivaa moyo wake ukawa umemshinda, amevaa isbali, hamna kuitetea. Usitetee jambo ambalo halina haja ya kutetewa.
Jambo la makosa.
Wewe kubali tu kwamba umekosea.
Sawa sawa, Shekhe, kwa kumalizia, kuna baadhi ya maswali hapa nataka tuimalize mada yetu ili tuingie katika vipindi vijavyo inshallah.
Naam. Naam.
Kuna swala la baadhi ya mavazi Shekhe, kuna watu wanaingia msikitini, ikifika muda wa swala yale mavazi wanayageuza, pengine achana na jezi tu, labda amevaa nguo ina maandishi Afrika TV mwongozo wa maisha hapa nyuma ya mgongo. Imemkuta yupo kazini na anapiga picha muda ule, mpiga picha mmoja hapa, lakini muda wa swala umefika, anaingia anavua, yani anaigeuza ili mradi isisomeke. Utaratibu poje kwenye kugeuza nguo katika swala, na pengine mtu akivaa nguo ambayo ina maandishi nyuma, sababu bado tupo katika mavazi, kuna lolote katika swala yake? Maanake nayaona sana haya msikitini yanafanyika. Sikwambii wanaovaa jezi, hawa watu wanaovaa jezi zenye kamari ndo kabisa ndo mchezo wao, yaani wanageuza jezi wanafanya ibada.
Wallahi mimi nafikiri kugeuza nguo kwanza ni kitendo cha kugeuza nguo ndani nje, nje ndani. Hili jambo halina shida kisheria, kwa sababu hata ukiangalia katika tunapokwenda kuomba kuswali swala ya kuomba mvua, moja katika suna zilizothibiti ni kugeuza nguo.
Naam.
Kwa hiyo swala la kugeuza nguo halina shida, liko sawa.
Liko sawa.
Sasa tunapokuja katika kwa vijana au watu wanaovaa mavazi ambayo wao wenyewe wanajua kwamba yana shida kiasi ambacho ikifika wakati wa swala wanayageuza, kwanza tunawauliza wao, kwa nini unavaa vazi hilo? Hili jambo la kwanza. Ikiwa na udhuru sawa sawa, kwa hiyo kugeuza kwake itakuwa ni ufumbuzi kwa kusema kweli. Kwa mfano kama hivi tunasema kwamba kuna vijana wameajiriwa, mtu ameajiriwa sehemu, umepewa nguo hizi, ndio nguo za kuvaa unapokuja kazini. Nguo zile zina matangazo ya kampuni ile, bidhaa zinazotolewa pale na maandishi. Sasa ukaona kwamba mimi nikiswali na hii nguo hivi itawashawishi watu wengine, kwa sababu lengo la kuondoa hiyo mara nyingi ni ya kugeuza, nisije nikawaudhi watu, nikawafanya watu badala ya kuswali wanasoma kile ambacho kimeandikwa.
Kile ambacho kimeandikwa
Kwa hili mimi naliona ni jambo zuri kwa mtu anayefanya hivyo, lakini zuri zaidi, sidhani kama kuna mtu anakatazwa kuja na nguo nyingine kazini. Inapofika wakati wa kazi, vua kabisa hiyo nguo.
baada ya kumaliza kazi wakati wa swala huo.
Wakati wa swala, vua hiyo nguo, vaa nguo yako ya swala, nenda kaswali. Ukitoka msikitini, vua hiyo kwako, ichomeka pale, vaa nguo yako ya kazi, endelea na kazi.
Wala itakuwa hakuna shida kwenye
Hakutakuwa hakuna shida. Lakini ikitokea kwamba mtu hakufanya hivyo akaamua kwenda kugeuza msikitini, haina shida, na huyu tunampongeza kwa hatua hii, kwa sababu amechunga swala za wenzake.
Hata anayevaa kamari hapo anaingia.
Anayevaa kamari pia anaingia, lakini madhambi bado yapo, sababu yeye anatangaza. Hata ukiwa nje ya msikiti kutangaza kamari ni haramu, sababu wewe huko unakotembea unawatangazia watu kwamba wakacheze kamari. Kwa hiyo ni haramu kwako. Hiyo ukigeuza ni haramu, usigeuze ni haramu. Pale utakuwa umewasaidia tu wenzako wanaoswali wasije wakasoma hilo tangazo la hiyo kamari, lakini madhambi yako unayo pale pale.
Lakini haitoi kwa. Sasa Shekhe, kwa kumalizia, nini ambacho natufunga nacho kuhusiana na swala zima la mavazi kwa watu ambao wanatutazama hivi sasa?
Mimi nafikiri cha msingi sana ni kila Muislamu aisikilize vizuri hii misingi ya mavazi, kwa sababu mavazi ni katika aina za mapambo. Waislamu wameruhusiwa mapambo, wamekatazwa mapambo kwa misingi maalum, yani yale ambayo yamekatazwa yamekatazwa kwa sababu maalum. Kwa hiyo ni muhimu sana Muislamu huu mlango kusomwa, kwa sababu wakati mwingine kuna haramishwa vitu ambavyo sio haramu na wakati mwingine vinahalalishwa vitu ambavyo sio halali. Yeah. Unafikiri hapo katikati tunakumbuka wanawake wameharamishiwa kutengeneza nywele, sijui kufanyaje, sijui nywele zikipa, Kubandika kucha ni haramu.
Bandika kucha. Okay, unazungumzia katika yale ambayo
Halali lakini yameharamishwa.
Naam.
Wanawake sasa hivi wanapata tabu kuweka nywele dawa ni vipi, sijui kufanya hivi ni vipi. Kuna misingi tu inaongoza katika hayo mapambo. Hiyo misingi ikichungwa, wanawake wanakuwa wako huru kufanya mapambo ya aina yoyote yale ambayo yamechunga ile misingi. Kwa hiyo hii misingi inatakiwa iangaliwe kwa umakini na Waislamu ili waweze kufanya vitu ambavyo vinamridhisha Mola wao, wasiingie kwenye lawama za madhambi.
Shukrani Sheikh, umeupiga mwingi sana kwenye mavazi.
Alhamdulillah.
Vijana wanasema umeubonda. Sheikh, unajua kuubonda? Kuna mchezaji nitakutajia unafanana naye, lakini tupo kwenye Qur'an na Maisha. Mtazamaji, tukushukuru kwa wewe ambaye umeweza kutazama Qur'an na Maisha siku ya leo. Tumeifunga mada yetu ya mavazi na Sheikh amezungumza vizuri, watu ni kusoma na kuelewa. Ukishalielewa jambo wala hautobabaishwa. Ndicho ambacho Sheikh amemaanisha hapo. Tuisome dini yetu, kila leo dini yetu, lakini kubwa na kuambia kila siku, hii ndio faida ya kutazama Africa TV. Tunafahamu channel za Kiislamu zipo nyingi sana, lakini kwa nini Africa TV? Kwa sababu ya haya ambayo tunayaandaa hapa ili wewe uweze kupata faida. Sisi tunakuletea yale ambayo hayaongelewi, pengine yanaongelewa, lakini sisi pia tunayapa nafasi kubwa katika kituo chako pendwa cha matangazo. Kwa hiyo usiache kutazama kituo chako hiki pendwa cha matangazo. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imehusika na urushaji wa matangazo haya, tukutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunija.